Ndugu walimu, natumia fursa hii vile vile kukuombeni kila wakati tutathmini maendeleo yetu.
Hiyo ni kauli ya mkuu wa wilaya Magharibi A ndugu Mwenyeusi aliyoitoa wakati akifungua mafunzo ya siku 4 kwa walimu wakuu wa skuli 7 za wilaya ya Unguja iliyofanyika katika skuli ya Haile Selassie. Amesema hali hiyo itapelekea kwa walimu hao kuondokana na kufanya kazi kwa mazoea na kuitumia taaluma yao ipasavyo. Kuhusu matokeo ya kidato cha 6 kutokuwa mazuri, amewataka walimu hao kukaa kitako na kujua nini chanzo, huku wazazi wakitakiwa kutoa mashirikiano kwa vijana wao.
Sasa ni vizuri kila mtu atimize wajibu wake katika sehemu alikuwepo, lakini ahakikishe kwamba anasimamia kama yeye ni kiongozi katika lile eneo alilokuwepo. Zungumza tena, shule ya Haile Selassie na wanafunzi na walimu karibuni 77, lakini na wanafunzi wengi sana, na mwalimu ni kioo cha jamii.
Meneja mradi wa kampuni ya Chara ndugu Steven Bakari amesema uwepo wao ni kuhakikisha ufaulu wa elimu kwa Zanzibar unakuwa mkubwa sambamba na utoaji wa vifaa kwa skuli zenye mahitaji maalumu.
Sababu ya kufanya haya yote ni kutaka kuona kwamba kiwango cha elimu Zanzibar kinakuwa, na kiwango cha elimu Zanzibar si kwamba tunasema tunakianzisha sisi, hapana. Kiwango cha elimu Zanzibar ni kikubwa tu, isipokuwa tunajaribu kupeana mbinu shirikishi au mbinu za kuweza kuinua kiwango cha elimu kwa watoto.
Akizungumza kwa niaba ya Wizara ya Elimu, afisa elimu msingi ndugu Ahmed Abdul Majid amesema mafunzo hayo yatakuwa endelevu katika kuleta mabadiliko ndani ya sekta ya elimu, ambapo kwa upande wa jumuiya ya skuli binafsi ZAPS Bi Jamila Jafari amesisitiza suala zima la malezi ya pamoja baina ya walimu na wazazi ili kuhakikisha elimu inaleta manufaa kwa wote.
Ni moja katika majukumu ya Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba wanaosimamia elimu wana uzoefu na uwezo wa kutosha katika kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.